Dmitry alisema hivi, tutampiga Ukraine kwa sababu wamepiga nyumba 800,000 mpaka sasa hivi. Ukiangalia ile Bakhmut, yaani ukiangalia Bakhmut hivi, unasema jamani, kuingia vitani na nchi kama Urusi haifai.
Haifai, na asidanganye mtu kwa sababu hivi vitu watu yani mtu anakuambia niko nyuma yako, lakini kuambiwa niko nyuma yako alafu anakuambia kachokoze au kafanye Urusi, alafu kuna kiumbe anakuambia yupo nyuma yako.
Haifai. Haifai. Nakwambia hivi ndugu yangu, kuingia vitani na Urusi haifai.
Hakutaki mema.
Walichoifanya Bakhmut, ukiachana Bakhmut, njoo mwanzoni huku kabisa huku Mariupol kilicho Mario sasa hivi ndio imejengwa inapendeza. Wamejenga sasa, yani wamejenga chapu, ngoma inang'aa hivi, nafikiri kulikuwa mna vita pale Mariupol. Zimejengwa fleet za kutosha. Umeona? Pale yani pamejengwa mbaya mbovu.
Sawa sawa.
Umeona Mariupol. Lakini ile mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano ukicheki Mariupol. Mariupol ilikuwa imeisha wewe. Kuna Mariupol pale, Mariupol kwa ni magofu tu, yani magofu tu. Umeona? Haya.
Inatisha sana.
Ukiangalia achana na Mariupol, angalia na miji mingine ya Azov huko wapi? Kule viwandani kule kilichotokea. Sasa wewe nenda nenda Bakhmut, wale wengi na wale yule mzee Prigozhin yule aliposimamia lile kundi, sababu yule Prigozhin alikuwa ni hatari, kwa sababu ni hatari kuliko hata Vladimir Putin unapompa Prigozhin amri ya kusonga mbele.
Ndio. Ndio.
Yaani when it comes to Russia, wanasema wazungu. Inakuja swala la Urusi, Prigozhin alikuwa ni mtu tofauti kabisa, tofauti kabisa na viongozi wengine wote ambao nimewahi kuwaona pale Urusi. Tofauti kabisa.
Ndio.
Na nakumbuka Prigozhin alikuwa anawafanya wenzake mpaka wanakuwa vichaa. Yaani anaifanya Urusi inakuwa inachanganyikiwa. Anamfanya Shoigu anachanganyikiwa. Mpaka yule kamanda aliyepewa amsimamie Prigozhin, Surovikin yule, na alikuwa naye anachanganyikiwa mpaka aliyeko kikangoni. Hebu tueleze imekuwaje hapa na Prigozhin hapa? Kwa nini Prigozhin kafanya hivyo? Kwa sababu Prigozhin alikuwa ni wa moto kiasi kwamba nawaambia nyie, mbona mmekaa huko? Tunakufa huku, tunakufa, leteni huku na leta na yaani inafika hatua Urusi unapeleka madege, unapiga Bakhmut, unapiga Bakhmut, unapiga Bakhmut. Wanavyopiga Bakhmut kwa njia ya anga, Prigozhin yeye yuko chini huku, ardhini huku, anamalizia, anamalizia, anamalizia.
Ndio.
Sasa mpaka ngoma imekuja kukamilika tarehe 9 ile mwezi wa 5 wa 6, mwezi wa 5 wa 6 imekamilika ile ngoma. Bakhmut ukicheki Bakhmut hamna maisha Bakhmut, hamna mtu.
Ndio.
Yaani hamna mtu kwanza, sio tu maisha, hamna mtu. Umeona ni mmoja mmoja wale ambao walibaki waliamua, wale Samaria wema waliobaki walikuwa wanaiunga mkono Urusi ndio walibaki kwenye vijumba vichache vichache. Lakini sasa ushaamini sehemu haikuwa salama kwa mtu kuishi. Kwa watu wote 70,000 na walikuwa washaondoka. Umeona? 70,000 walikuwa wote wameshaondoka, kwa sababu sasa hamna pale, hamna maisha tena, kwa sababu tayari wanajeshi wa Ukraine walikuwa wameshaingia mjini. Yaani kama vile Dar es Salaam watu wameingia mjini. Sasa mtu ambaye ameingia mjini hujui kajificha kwenye gorofa gani. Sio, unaelewa? Hujui amekaa kwenye gorofa lipi. Wengine wako juu. Ndio maana ikabidi kwamba nani awaambiaje, bwana nyie pigeni majengo yote. Kwa hiyo kila jengo lililosimama, lililosimamishwa na mwanadamu. Kila jengo lililosimamishwa na mwanadamu, kila jengo lililojengwa lilipigwa vibaya. Lilipigwa vibaya kila jengo.
Hatari.
Yaani mpaka point ya mwisho kabisa wanahitimisha ile operation Bakhmut. Yaani kila jengo lilikuwa limesimama, jengo lenye vizuri ambalo limepakwa rangi vizuri, lilipigwa kombora. Kwa kila jengo lilichaguliwa kombora lake. Haya makanzari haya si maisi kanda, hizi drones zimepigwa, drones pale za kufa mtu pale, drones pale. Umeona? Yaani pale imechimba mabwawa ya kufa mtu, ngoma imekosa kosa jengo, imetengeneza bonge ya bwawa hapo, mtalo. Ngoma imechimbwa. Sasa ikabidi Ukraine na Marekani na akawaambia sei, nyie wewe Zelensky ondoa vijana wako hapo. Kuna njia moja ambayo walikuwa wameishikilia, maana njia zote nne zile ambazo Zelensky alikuwa anazitumia kuingiza watu wake zikashikiliwa zote. Kuna moja hiyo, kuna hiyo moja kwa wameishikilia ndio ya mwisho hiyo, wakiachia hiyo wameisha Ukraine. Hiyo inaitwa njia ya kifo, kwa sababu pale palikuwa mna maisha, afu ni rough road, alafu ilikuwa ni msimu wa baridi, kuna tope la kufa mtu, magari hayapiti, vifaru havipiti. Ukikwama pale umekula chuma, kwa sababu wengi walikuwa na snipers wao wamewatega si wapi.
Acha bwana, achana na Prigozhin. Prigozhin alikuwa ni mtu mwingine.
Hatari sana.
Sasa ukichukua hiyo case study ya namna hiyo, somo la namna hiyo, unagundua kwamba kauli ya Dimitri aliyoizungumza ambayo na kuunga mkono wewe sasa, kauli ambayo imezungumza kwamba majivu, na alizungumza kwamba hivi tutapiga kila nyumba mpaka Kivu. Yaani tutapiga kila nyumba mpaka Kivu. Yaani jificheni mnako, maana walifika sehemu wanajeshi wa Ukraine wanajificha kwenye mashule, wanaingia makanisani, wanaingia kwenye maandaki, wanaingia kwenye wapi, wanajificha ficha wapi ovyo ovyo, lakini ndio maana wanasema wajificha mashuleni, mashuleni, piga hiyo shule. Umeona?
Ndio,
Wajificha makanisani, piga hiyo makanisa. Au wanapewa taarifa, jamani ondokeni hapo. Hapo ondokeni. Vingola vingola. Sasa kuingia vitani na Urusi, Marekani mwenyewe, yule Marekani mwenyewe ameona hapana, hapana, huyu mtu, wale watu sio watu wa hivi hivi. Sio watu wa hivi hivi.
ni kweli.
Yaani sio watu wa hivi hivi. Sasa Dimitri anasema kwamba tutampiga Zelensky mpaka aje Moscow kwa magoti. Lengo la operation ile ya Urusi ya kwanza ilikuwa ni denazification. Na denazification maana yake ni kwamba, ndio maana kwenye kitabu changu hiki ninachokitoa kesho kutwa, kitabu kingine hiki cha mfumo wa kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu.
Alo, kwanza vitabu vyako, ngoja nifanye mipango kwanza kitu hicho. Kuna kitabu moja nilikisikia muda ule unakisema kitatoka kwa bei ya mkulima, nafikiri kile
Sasa
sijakaa sawa tu, lakini vitabu vyote tutawasiliana vizuri na vitabu vyote tufanye process zote, vitabu vyote ambavyo vipo na vingine vipo.
mimi wewe ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe unatuma nauli tu. Unatuma nauli tu ya vitabu hivyo kutoka paka huko ni shilingi 12,000 huko uliko kwenu huko, maana ni siku mbili kinakufikia hapo hapo ulipo.
Asante, ninafanya hiyo process.
Natuma nauli tu. Sasa mimi nitakutumia, tuma nauli nitakutumia.
Naam, haina shida.
Sasa kwenye kitabu cha maisha magumu na mfumo wa Kibabiloni, na hii ni mifumo hii ya Kibabiloni ndio imesababisha maisha. Hii ni mifumo yao.
Ndio
Kwamba ninaposema mifumo ya Kibabiloni ni kwamba ule utawala wa Babiloni ule wa mwanzo ndiko mambo mengi yalipoasisiwa pale, mambo mengi ya kipuuzi yameasisiwa pale.
yalipoanzia.
Yaani ndipo wale wakina Nabopolassar miaka hiyo Babiloni hiyo. Nabopolassar ukimsoma ule mzee alikuwa naye ndio hivyo, wakina Hammurabi ndio watu wa kwanza kuruhusu mambo ya ushoga. Hammurabi binadamu wa kwanza kuruhusu ushoga, kama yani alirasimisha ushoga. Hiyo ni Babiloni hiyo.
Oi,
Ukirudi nyuma kabisa kwenye mambo ya bibi hapo Babylon hapo wakina nani huyu, ukisoma historia ya Nebukadnezar, mambo ya kiimani, Nebukadnezar alikuwa ni mtu ambaye anafanya ujinga mwingi sana.
ndio
Ukija mbele kidogo mpaka amekuja mtoto wake naye huyu ambao wanamuita nani, Belshaza, naye alikuwa ni wahovyo sana.
Belshaza.
Haya njoo kizazi kilichofuata hapo mbele kidogo alikuwa ni wahovyo sana. Kwa mifumo mingi, kwa hata makatazo mengi ambayo yamekatazwa kwenye Biblia ni baada ya Wayahudi kwenda utumwani Babyloni kwa kipindi cha miaka 70. Walipofika hapo, sasa Wayahudi walipopewa kule Babyloni utumwani, wakuta mbona hao watu wanaishi maisha ya kwao, uchafu ni kama vile uende Marekani leo, nchi nzuri lakini uchafu mwingi. Yaani nchi kwa sababu Babyloni ulikuwa na mji wao mkubwa, mji mkubwa Mesopotamia hiyo.
Eh,
Mji mmoja maarufu sana. Na maana Babyloni ina maana nyingi. Babylon wakati mwingine inamaanisha babies of London. Ile neno Babylon kifupi chake ni babies of London.
ah,
Ile baby maana ile ni Babylon. Umeona? Ina maana nyingi. Babylon ni Babylon, ile London ni London. Ile babies ni babies of London. Babies ni mataifa yote ambayo yamewahi kutawaliwa na Uingereza ambayo yanafuata misingi ya Kiingereza. Hao ndio babies. Kwa mataifa yote ambayo yanafuata misingi ya Marekani. Yaani nyie wote ambao mnawaabudu abudu wale wa Marekani na Waingereza kama ndio miungu wenu, kama ndio wakubwa zenu, nyie ni babies. Babies ni nyie ni watoto wao.
Hapo Mwandagasya hapo sasa.
Hey.
Na kitu kingine sasa unanifungua sana, kwa sababu niliwahi kupitia sehemu moja, mtu anachambua Bible akachambua kitabu cha Habatuki. Katika kuelezea ile Habatuki alivyoielezea, akanigusisha waya sehemu fulani, unaona, yani akaonyesha jinsi gani Babiloni Ilivyoshushwa utawala wake na kwa nini Babylon ilikuwa hivyo au ina mifumo ipi mpaka ikasababisha kushusha, na bado kitabu kile kikaelezea mwishoni hitima yake, kumbe inakuja kwamba Babylon ina maana huu ni mfumo ambaye mfumo huu waliwafanya watu, yani walifanya watu kuzitii, yani kuzitii, kuziheshimu na kuziangalia serikali zao kama ndio Mungu. Yani tunazigeuza serikali kuziogopa, kuzifanya hivi, kuzifanya hivi kama miungu, na maana ule ndio mfumo huo ambao ulikuwapo.
Yaani yuko mule mule, ndio maana nakwambiaje? Kwa hicho kitabu ndio tunakwambia hicho ambacho kinakuja cha mfumo wa Kibabylon na maisha magumu kwa mwanadamu, uko mule mule, yani uko humo humo kwamba tunateseka, tunahangaika, tunauana, tunachukiana kwa sababu wako watu walidraft mifumo ambayo imetudrive sisi kuwa vichaa. Wewe angalia hiyo Babylon. Unajua maana Babylon ni babies of London maana yake ya kwanza. Lakini maana nyingine ya Babylon maana yake ni kahaba mkuu. Ndio maana Babeli ukisoma vizuri mambo Babeli ni kahaba mkuu. Hasa kahaba mkuu sio kahaba mkuu kwamba ndio wanamaanisha kule ndani imewekwa picha ya mwanamke, lakini Babeli kahaba mkuu sio kahaba, ni taifa kubwa duniani ambayo inafanya kazi ya kunyofua huku, kunyofua kule, kunyofua kule, kunyofua kule, kunyofua kule. Kahaba mkuu. Kahaba mkuu. Hiyo pia ni maana nyingine ya nini? Ya Babylon ama Babel. Maana nyingine ya Babylon ama Babeli ni maana yake ni kwamba wavuruge, kawachanganye wale watu, wavuruge. Sababu mkishavurugwa si ndio hivyo tena mnaanza kuuana wenyewe kwa nyie, mnachukia nyie kwa nyie, visa vingi nyie, kwa sababu mmeshavurugwa.
Mnatoka kwenye misingi, yani watu waliovurugana ndio vile ndio, yani kawavuruge, yani da.
Sasa katika mji huo, katika huo mji wa Mesopotamia, hiyo Babylon zamani, ndio biashara ya ukahaba ilianzia huko. Hizi imani za kijinga za miungu na nini ilianzia huko. Mambo mengi mengi yalianzia huko. Sasa mfumo huo sasa Wayahudi walivyoenda, namalizia hapo.
Ndiyo.
Walivyoenda utumwani Babeli kwa miaka 70 wale Wayahudi wakakuta kuna mambo ya ovyo sana yanafanyika kule. Wakajifunza vitu vingi sana walivyokuwa utumwani. Wakajifunza. Walivyoruhusiwa sasa, walivyojifunza wale wema, walivyorudi kwao wakaenda wakakataza.
Ndio.
Sana kwa sababu walivyorudi kule kwao wamekuta watu walirudi kule sasa ile mambo ya kule Babeli wameyachukua wamehamishia kwao, wameweza kuwafanyia kule umalaya, uchangudoa, mauaji, wameacha mambo yao ya msingi. Ikabidi wale waandishi wa mwanzo walioandika Biblia wakakataza baadhi ya mambo kwenye Biblia kwa sababu waliyakuta kule. Utumwa umezungumziwa kwenye Biblia kwa sababu utumwa, kwa sababu Wayahudi walikuwa utumwani kule, lakini wenyewe pia hao Wayahudi wa miaka hiyo walikuja Wayahudi wa michongo michongo, kupitia walivyojifunza, ikabidi na wao waendelee kuwafanya wenzao kuwa watumwa.
Watumwa.
Na vizazi vilivyokuja na wengine wakaja Warumi wakawafanya wenzao kuwa watumwa, na Wagiriki kuwa wenzao watumwa, wakaja Waingereza wakawafanya wenzao kuwa watumwa, kwa sababu utumwa umezungumziwa kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye Biblia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hiyo Biblia unayoiona waliitumia vizuri sana na walikuwa na hawakuona tatizo lolote la kutumia Biblia, kwa sababu kwenye Biblia imezungumzia kwamba wale ni watu ni wateule wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wengine wote sio wateule. Kwa hiyo ni haki yao wale wateule kuwanyanyasa nyinyi ambao sio wateule wanavyotaka wao, na sio dhambi na haijawahi kuwa dhambi kulingana na Talmudi ya Israeli.